Yes, kumekucha, kumekucha, kumefanana, kukacha kwaigadzana. Nimesikia, nimeona hiyo video hapo, mama anaongea, anasema mino ni mdigo, mino ni mdigo. What is that meaning? It means kuna mtu anaweza akasimama akajiongelelea. E mama Marera, tutaka kiongozi Kenya uwe namba 1. It means kuna mtu anaweza akasimama akaongea backside, front side, halafu kuna magunia ya bangi Kisii, halafu kuna utoaji wa figo Kikuyu, halafu kuna uchawi wa metameta Kisumu. Mutakuja kuambia watu nini? Mutakuja kusimama mwelezee watu nini? Muna nini cha kusimama kuelezea watu? Hey, halafu ndio sababu utakuta vijana wao mambo machafu wanakiona ni kitendo cha kawaida. Kitendo kichafu wanakiona ni kitendo cha kawaida. Kijana anaamka anatukana rais. Mtoto mdogo anapita anatukana rais, anaona ni kitendo cha kawaida. Hey, madreds wanaona ni kitendo cha kawaida. Kupaka nywele rangi zisizoeleweka wanaona ni kitendo cha kawaida, kwa sababu kiongozi wao anaweza kusimama akasema, mimi kama Uhuru Kenyatta nimesema nendeni mukapiganie haki yenu, musiseme sikuwaambia. Taarifa zile haziambii familia yake, taarifa zile haziambii jeshi la polisi, taarifa zile haziambii vyombo vya usalama, taarifa zile haziambii wanasheria, taarifa zile anaziambia watoto wa watu wengine. Mwingine anasimama anasema, mimi niko na vijana Kenya nzima, mimi. Ongea, talk about yourself. Sema mimi nilifanya hiki, nilipigania hiki, nilileta hiki, nilitengeza hiki. Don't talk about other people business. Talk about yourself. Tukujue wewe ni nani. Hey. Tukikumbuka vizuri, vita vya vuta ni kuvute baina ya Gachagua na Ruto vilianzia katika kupigwa haramu biashara ya pombe. Munapiga haramu biashara ya pombe, kule kwao watafanya biashara gani? Watafanya biashara gani? Pombe wanaona ni kitu cha kawaida. Pombe wanaona ni kitu cha kawaida. Sasa sijui watasimama wawaelezee vijana nini? Watasimama wawaelezee vijana nini zaidi ya kuwaelezea mauaji, unyang'anyi, wizi? Watasimama waelezee vijana nini? Ndio kwa sababu ninataka tuleteni hii mijadala ya kufundisha watu dunia mpya ni gani na dunia iliyopitwa na wakati ni gani. Unaongoza watu katika magenge ya mauaji. Uuaji wa kwanza ulikuwako lini? Wakati wa mtoto wa Adamu. Mpaka saa hii wewe unaongoza watu katika magenge ya mauaji. Unaongoza watu katika pombe. Mambo ya pombe yalikuwako lini? Wakati sijui ni akina Lutu, sijui akina yalikuwa lini? Unaongoza watu katika uchawi. Uchawi ulikuwa zama za gani? Zama za kina Musa. Wewe leo unaleta mambo ya uchawi, alafu ukiwaambia wanaanza kusimama barabarani, wazazi wetu wana mambo ya kizamani. Njooni sasa muje mtufundishe ya kizamani. Juu mimi naweza nikawafundisha la kizamani ni lipi na la sasa hivi ni lipi, eh? Sasa wewe njoo uje utufundishe uchawi, kutoa tu figo, kuvunja bon marwa, kusokoa macho, ndio mambo ya kisasa. Pombe, kufuga dreads, kupaka nywele rangi, kukaa bila kuoga, kuishi misituni, haya ndiyo mambo ya kisasa. Haya, don't you love yourself? Haujipendi? Hey. Hey. Hey.
Yaani kuna mtu akisimama hana cha kuzungumza, na ndio sababu unawakuta watu wasiokuwa na kazi wako busy kwenye ma TV wakielezea, you know President Ruto he's going to grab, you know President, you know, you know, you know, what we know. What are you teaching us? Unatufundisha nini? Kwa sababu tulienda shule tusije tukaambiwa this, you know, you know this, you know that, you know this. No. Tulienda shule kwa sababu tujue hapa pameandikwa nini. Don't sit in expensive chair na kuanza kuambia watu you know, you know, you know, Raila and Ruto, you know. Unatuelezea maisha ya watu. Wewe ni mzazi wao? Wewe ni familia yao? Eh? Ama unatuelezea maisha ya watu? Tuambie. Nimetengeneza soko kule, pelekeni vijana wakafanye kazi. Nimetengeneza kiwanda, tuelezee maneno yanayofaidisha mwananchi. At least mwananchi akiangalia anasema ndio. Lakini wakisikia mambo ya maendeleo wanapiga marufuku kabisa kabisa. Hapana, raisi, kujenga hilo soko ni kuharibu pesa. Raisi wakati wa kampeni anakuja na miradi, anakuja na miradi. Akitaka kufanya ile miradi, kuna mtu anaenda kumweka mwananchi funguo, kwa sababu yeye ameshatumia, ameshatengeneza yale madawa, akawekea watu wakakunywa, sijui kwenye bone marrow, sijui ni pika uji hizo, sijui ni kwenye mabangi, sijui ni nini. Akili za watu zimeharibika. Sasa amefika ile stage anazitumia vile anavyotaka yeye. Soko ikijengwa ina ubaya gani? Hakuna kivutio kizuri kama nchi kuwa na masoko mazuri. Vijana wetu wanatolewa kwenye mataifa yetu, ukipita huku kwenye malls, kwenye mahoteli, kwenye wapi, unawaona kikikikiki, na vigari wanasukuma, ndio wafagiaji, ndio. Kwa nini wasifagie kwenye nchi yetu? Kwenye Kenya hakuna takataka za vijana kufagiliwa. Lakini ile pesa inapoekwa kutaka kuleta maendeleo, mtu anaichukua anaenda kupatia vijana kwa sababu ana miradi yake yeye yani tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, tunawapatia kazi. Mtu akishapatiwa kazi amekuwa Mungu, anachukua kontroli, anataka awe na gari zuri, anaanza kujipangia sasa, anataka mshahara mzuri, anataka awe na gari zuri, anataka from where? Kwa sababu kuna vitu nilijaribu kuviuliza maswali na sijapata majibu yake hadi leo. Umekuja pale umesoma udaktari wako, ndio umekuja pale umeandikwa kazi na umeona kabisa umesaini kwenye ile form kwamba utafanya kazi masaa fulani, utalipwa mshahara fulani. Ni kitu gani chenye umebeba ukaja nacho pale hospitali zaidi ya matako yako? Ni kitu gani? Laboratory umekuta pale, upasuaji umekuta pale, vipimo sijui ni vya nini umevikuta pale, daftari la kuandika umekuta pale, kompyuta unazotumia umekuta pale, jengo la ile hospitali umelikuta pale, mshahara unalipwa, unalipwa mshahara wewe. Ni kitu gani kingine umetoka nacho nyumbani kwako ama kwenye familia yako mpaka unakuja unaanza kumkomandi mwananchi wa kawaida? Yaani mwananchi anakuja tu pale na pesa yake kutafuta matibabu, unagoma, umekuwa Mungu, unafanya vile unavyotaka. Hey, hawa watu wasiokuwa na kazi ambazo haziwatoi matako jasho waangaliwe vizuri, waangaliwe vizuri, kwa sababu hao ndio wanaovuruga wananchi. Watu wa makanisa, madaktari, walimu, maloya. Kwa sababu sijasikia mwanajeshi ambaye yuko kule msituni matako yanatoka jasho, pumbu zimenyauka, ama polisi ambaye yuko na stress, hajui next minute ataambiwa nini, ataambiwa aende doria wapi, ataambiwa ni wapi kumechafuka. Hawaunganishi katika haya mambo machafu, isipokuwa hawa ambao wanakaa ofisini, wanapepewa na feni vizuri, matako hayatoi jasho, ndio wanaogonganisha taifa na ndio wenye biashara ambazo hazieleweki, na ndio ambao namba moja mpaka wamefikia kiasi kwamba wamechukua taifa, uongozi wa taifa umepatiwa vijana. Uongozi wa taifa, yani mzazi huna cha kuongea, kiongozi akijaribu kuongea anaanza kupostiwa meme. Hii kitu mulisikia wapi? Ni nani ambaye anaweza akavuruga taifa lake mwenyewe? Hey, hapa inabidi tukaze kamba kama mama alivyoongea. Mama Marera amesema watu wakaze kamba, na hapa inabidi tukaze kamba, tuwatolee macho kisawa sawa. Sio vijipesa kidogo wanaume wao wakija wakifika hapo Nairobi wakiwaletea, wanaanza kubabaisha akili za vijana. Kijana anapewa 50,000 akafanya mambo ambayo hata hayamsaidii katika maisha yake. Ni mnatuuliza nini?
Mnatuuliza nini?